Kwa hiyo tukizungumzia masuala ya kujitoa uhai, hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo mtu anakuwa analipitia kutokana na hali ya kushindwa kuhimili baadhi ya matukio ambayo yamemuumiza kihisia, yamemuumiza katika, tunazungumzia kiakili au katika mwili wake. Mfano wa matukio hayo, yawezekana kihisia mtu ameachwa na mpenzi, mume au mke wake, mtu amefiwa, mtu amefukuzwa kazi na kadhalika. So kuna watu wengine wanashindwa kuhimili hizo taarifa, kupokea hizo taarifa. Kwa usipokuwa shupavu kwenye kupokea hizo taarifa, mwisho wa siku unakuja unafanya hayo maamuzi. Na hii inatokea ni kutokana pia sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu kuweza kujitoa uhai, sio tu sababu ambayo inatokea siku moja. Huwa tuamini hivyo na saikolojia. Lazima kuna sababu ambazo zipo ndogo ndogo zinapelekea kutengeneza hiyo sababu kubwa ambayo inafanya leo ufanye hayo. Kwa jambo la mara ya kwanza tu likitokea, kwa mfano msema mtu akiachwa kwa mara ya kwanza kwenye mahusiano, inawezekana isiwe sababu hapo. Inawezekana wakati upo kwenye mahusiano kuna vitu gani vilikuwa vinajitokeza mpaka kufikia huyu amekufanyia hili jambo, unasema hapana, sasa hili jambo mimi siwezi kuhimili tena.
Ndio.
Kwa mfano kwenye mahusiano watu wanaingia wakiwa na matarajio makubwa sana.
Makubwa.
Kuna vitu ambavyo wanaviona wao wenyewe juu ya wale watu, kitu ambacho sicho. Unapoingia kwenye mahusiano unatakiwa ujione wewe, unajiingiza wewe, sio kuanza kumfikiria yule ambao unaenda kuingia naye kwenye mahusiano. Hapana. Ndio maana hata kanuni ya masuala ya upendo, unatakiwa wewe ndo ujipende sana.
Ujipende kwanza.
Na maana ya kupenda, wewe ndo unatakiwa ufanye kitu kizuri kwa kile ambacho umekichagua. Na kipenda kikombe ukitunze, kisifanyaje, kisipasuke, wewe ukitunze hichi kikombe. Lakini sasa watu wengi sana hatuelewi hivyo. Tunasema mimi nakipenda kikombe, unataka kikombe chenyewe kijitunze, kijisafishe chenyewe na kila kitu, ili wewe uje kukitumia tu.
Sawa sawa.
Ya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo watu wanajitoa uhai, ya kujitoa uhai inakuwa ni mchakato. Na hiyo inatokea ni nini kutokana na matukio hayo? Kuna mtu mwingine amepitia madeni, anasema madeni haya sasa siwezi. Wakati huo yeye alikuwa ametoa mguu wake kwenda kufuatilia masuala ya mikopo, hajamshirikisha mtu yoyote, akiwa anaamini kwamba anaweza, lakini hakuweka kuna kauli ambayo tunasemaga kutengeneza kibox cha disappointment.
Sawa sawa.
Yani kwamba yawezekana nikashindwa kufanya hili jambo, na nikishindwa nifanye nini? Ndipo watu wanakuja matarajio hayo, wanavyochukua ile pesa wanaenda kufanyia mambo yao.
Wanashindwa.
Wanaposhindwa kurudisha, ndio msongo wa mawazo unaanzia hapo. Na kitu ambacho inapelekea kikubwa zaidi kisaikolojia mpaka mtu anakuja kuamua kujitoa uhai, tunaita hiyo depression. Yaani kuna hatua ambazo anazipitia mpaka kufika kwenye depression. Akiweza kuvuka kipindi hicho, ndipo anakuja acceptance, kukubali kwamba aisee, jambo hili limeshatokea. Sasa ngoja nimfuate naye nidai, nimwambie bana, tafadhali mimi hapa siwezi. Ngoja nimwite ndugu yangu, bana, ndugu yangu mimi nina deni hapa la milioni 2. Kuweza kulilipa hilo nimeshindikana mpaka sasa hivi, naomba msaada. Lakini watu wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wanafikiria nimekopa milioni 2, hamna kitu chochote ambacho nimekifanya, watu wataniuliza. Kwa watu wengine, kama ukishindwa kuhimili mambo kama hayo, unafikia hatua unasema ngoja niondoke hapa duniani. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, ukishajiua unaacha matatizo makubwa zaidi hapa duniani.
Kunyuma.
Kwa sababu wewe umezaliwa na wazazi wako, ulikuwa unafanya kazi, kuna watu walikuwa wanahudumia, wao wote hao watalia kila siku, kwa sababu kuna vitu utakuwa unavikosa pia. Uwepo wako tu pia ni jambo kubwa sana katika ulimwengu huu.
Sawa sawa.